Yenu ndugu zangu, leo imekuwa mtihani sana na nikasema sitakuwa nimewatendea haki kama sitapatikana usiku huu. Bado kwangu mimi ni sawasawa na kusema tumezungumza siku ya tarehe 21 kama nilivyokuwa nimewaahidi. Nataka niwahakikishie ya kwamba nilipata changamoto nyingi sana na nyingine ni nisitoe ufafanuzi mkubwa, inahusu masuala ya usalama wa kimtandao na vitu kama hivyo, kwa sababu wahuni wanajitahidi sana kufanya kila wanachokiweza kuzuia nisiweze kusema na ninyi. Sasa hivi ni saa 6:18 usiku. Ni imani yangu ya kwamba tutaweza kuwajulisha wengine ili waweze kufuatilia, kwa sababu nimefanya jitihada na nitawafafanulia. Mimi sikutaka tufike katika mazingira ya siku ya leo. Ninyi mnafahamu mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, tena mwanachama mwaminifu sana. Nimehudumu katika ngazi mbalimbali kwenye asasi za kiraia, nimehudumu kwenye chama, nimehudumu kwenye serikali, utumishi wa ndani ule ulio karibu na wananchi, utumishi wa kitaifa, utumishi wa nje. Nimehudumu kama kiongozi wa kitaifa kwenye dhamana ya utumishi wa nje, kwa maana nimekuwa balozi mwenye zaidi ya ziara moja ya kiutumishi. Maana unaweza kuwa balozi una ziara moja, mimi na zaidi ya ziara moja kutoka nchi moja mpaka nchi 20. Na tangu nimeanza kufahamu Chama cha Mapinduzi sasa itafika miaka mingi, kutoka mwaka 2000 mpaka leo ni miaka 25. Kwa kama kuna namna nakifahamu Chama cha Mapinduzi, hakuna namna nyingine naweza kukifahamu zaidi kuliko namna ambavyo ninakifahamu sasa. Nimekuwa sehemu ya mjadala wa jumla wa kufuatilia maendeleo ya nchi yetu, mustakabali wake, na yote haya mtanisamehe, niko najaribu kuwa niwajulishe na wengine kwamba tuko tayari mtandaoni ili wote waweze kufuatilia. Dakika moja tu, wakati tunaweka jambo lenyewe unafanya mtu mmoja, kwa hiyo wewe mwenyewe fundi mitambo, wewe mwenyewe unatakiwa uweke mambo sawa, lakini niendelee kuwakaribisha. Karibuni sana, karibuni sana. Maelezo ya leo hayatakuwa marefu, tayari na dakika 4, hatutazidi lisali moja iwe imeisha, ni muda umekwenda sasa hivi. Ngoja nijaribu kuweka hizi links hizi watu waweze kuzifuatilia huko kokote waliko. Asante, asante. Sawa. Baba, shikamoo, nakuletea link kwenye simu yako hapo. Sasa hivi ndio. Dakika moja tu, dakika moja tu. Dakika moja tu, dakika moja tu.
Asante kwa kuvumilia, asante sana kwa kuvumilia, asante sana kwa kuvumilia, asante sana kwa kuvumilia. Asante sana kwa kuvumilia, asante sana kwa kuvumilia, asante sana kwa kuvumilia. Dakika moja niweke sawasawa hapa. Hivi sawa. Dakika moja tu ninaweka sawasawa. Nawashukuru sana wale ambao mnaendelea kufika. Nawashukuru sana sana sana, Mungu awabariki. Mnisamehe tu kwamba nachokifanya kwa kweli kibinadamu kwangu mimi mwenyewe ni kitu kigumu kweli. Lakini namshukuru Mungu kwa kuniimarisha na kunipatia uthubutu. Lakini niwaambie ukweli wa rohoni ni jambo gumu kweli. Lakini Mungu wetu ni mwaminifu, ninamwamini. Ndio. Tuchukue hapa na hakikisha tu kila mtu amesema amepata, kwa sababu muda nao sio rafiki. Weka hapa kwenye broadcast list. Ndio, dakika moja. Okay, asante. Dakika 6 za kuweka mitambo sawa sawa. Nafikiri kwa kiasi kikubwa tutakuwa tumesukumiana link, ndio. Asante. Ndio. Ndugu zangu, mimi nimetafakari sana. Yuko mtu mwingine atasema hivi, Polepole bwana, yeye ni kama vile hana msimamo, yeye bwana amekuwa na misimamo tofauti. Mimi sizuii maoni ya mtu yoyote, lakini jambo moja napenda kuwaambia ya kwamba hii itakuwa mara yangu ya tatu katika maisha yangu kusimama upande wa haki pale ninapoona haki inavunjwa ama haki inafanyiwa ndivyo sivyo. Ninyi ni mashuhuda. Mara ya kwanza ilikuwa wakati vile mnanifahamu wa mchakato wa katiba. Mchakato wa katiba mnakumbuka, rais aliuanzisha wakati huo, akaweka utaratibu mzuri sana wa kisheria. Sheria ikatengenezwa, kukawa na majadiliano na mwafaka wa kitaifa. Rais akaonana na makundi yote akasema nayo, na baada ya kusema nayo sheria ya mabadiliko ya katiba ile unasema revised version, toleo lililofanywa marejeo ya mwaka 2012 ikawekwa, na ndio iliyoanzisha mchakato wa katiba kwa kuunda tume ya mabadiliko ya katiba, ndio inaunda bunge maalumu, na ndio mle ndani iliweka na provision ya kura ya maoni. Na mimi niliteuliwa, nilipendekezwa kutoka asasi za kiraia. Mheshimiwa Rais akanipa heshima kubwa, namshukuru Mungu, nikashiriki huko ndani. Nikakutana na watu wengi kule ndani. Baada ya lile zoezi kwenda, ilipofika mwaka 2014 hapo bunge likapitisha sheria kwamba tume iwekwe pembeni, alafu bunge maalum liendelee lenyewe. Na sisi tulipokea kwa unyenyekevu mkubwa, lakini kilichoendelea kwenye bunge maalum nyote ni mashuhuda. Walichakachua rasimu ya Warioba, wakatengeneza katiba inayopendekezwa. Kituko kabisa, kituko kabisa. Sasa kwa sababu sisi tulikuwa watu huru, tukasema tutatumia nafasi yetu kwenda kuwajulisha wananchi kuhusu rasimu ya Warioba, katiba inayotumika sasa. Watu wengi wanapiga simu kama wanaweza kuwajulisha, jamani, tayari tumeshaanza mazungumzo na ningependa kufocus sasa hivi. Ndio. Ili nao waweze kuelewa kwa sababu ndio, dakika moja. Ndio. Kwa tukatumia haki yetu ya kuwa watu huru kuwajulisha Watanzania ya kwamba kinachoitwa katiba inayopendekezwa ni kioja na kinabagaza mustakabali mpana wa nchi yetu ya Tanzania. Na mimi nikashiriki kuzunguka kote Tanzania kuwajulisha wananchi ya kwamba hiki ambacho kinajadiliwa bungeni na hatimaye baadaye kikatoka kwenye katiba inayopendekezwa kilikuwa kioja. Na wakati ule mtakumbuka walikuwepo viongozi wenzangu, ndugu zangu kutoka Chama cha Mapinduzi ambao walisimama kidete kutetea katiba inayopendekezwa. Ni haki yao kutetea, lakini mimi kwa kweli niliwaambia hili mnalikosea na mnamkosea rais aliyekuwepo madarakani wakati huo, na tukapinga sana, na baadaye tulipinga katiba inayopendekezwa na tulipinga mchakato wa kura ya maoni tukiamini ya kwamba ulikuwa unakimbizwa bila sababu ya msingi wakati taifa limegawika. Na nyinyi mnakumbuka tulikuwa tumegawika kipindi kile kwa mtindo huu huu ambao tunagawika sasa hivi. Na namshukuru sana Mzee Damian Lubuva, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi wakati huo, ambaye chini ya uongozi wake tume iliuahirisha mchakato ule na hatukuweza kuendelea nao. Hii ilikuwa mara ya kwanza. Nataka niwaambie kitu kimoja. Kipindi kile haikuwa rahisi. Tulikuwa tumetoka kwenye tume tukawa marafiki wanne: Mzee Warioba, Mzee Butiku, mimi Humphrey Polepole, Profesa Palamagamba Kabudi, na tulikuwa tunamuongeza mara, mara kwa mara Awadhi Ali Said kutoka Zanzibar. Ama wakati mwingine tusikuwa na Awadhi Ali Said tunamweka Ali Saleh. Na tulitoa elimu bara na Zanzibar. Haikuwa kitu kirahisi. Pressure ilikuwa hii kama hii inayoendelea sasa hivi. Acha, acha. Unajua kipindi kile kwenye tume ya katiba mimi ndo nilikuwa mdogo kiumri. Kwa walikuwa wakiniambia Polepole, wewe utaharibikiwa. Utaharibikiwa ukiwa kijana, na hawa wazee watakuacha wewe umeharibikiwa peke yako. Nakumbuka kiongozi wangu mmoja, sasa ni mkubwa sana kwenye mhimili, na watu wengi walikuja kuniambia maelezo haya, akiwemo yeye anasema, bwana, achana na hawa wazee comrade, njoo tuzungumze, kiongozi amekuandalia mambo mazuri. Nikasema asante sana, lakini kila wakiniambia narudi kutafakari moyoni, hivi ni mambo gani haya mazuri kiongozi ameniandalia kuliko haya yanayoharibiwa sasa hivi? Nikatafakari sana, nikasema kulie nikubali mambo mazuri ambayo kiongozi ameniandalia mimi Humphrey Polepole, itakuwa ina tafsiri gani kwenye nafsi yangu, kwenye imani yangu na Mungu ninayemwamini, kwamba nimeamua kuchukua fursa inayonihusu mimi na nikaachana na mambo ambayo nimeamini mimi pamoja na wenzangu na umma mpana wa Tanzania kwamba ndio sahihi. Kwa maneno mengine, viongozi wale kipindi kile walikuwa wananiambia achana na mpango huu ili upate fursa yako wewe Humphrey Polepole. Kila nilipopokea simu, mtu wa kwanza nilimpigia simu alikuwa Mzee Butiku. Nikamwambia leo amenipigia fulani, leo amenipigia baba askofu, leo amenipigia kiongozi fulani. Na kila nilipompigia alikuwa anasikitika, anasema hilo ndio tatizo pale ambapo chama na serikali kinakuwa kimehodhiwa na kundi la watu wachache ambalo haliamini katika mustakabali mwema wa umma wa Tanzania. Kwa kweli Mzee Butiku alinitia moyo sana. Wakati mwingine tulikuwa na yeye tu, nilitumia muda mrefu sana kukaa na yeye, kuzungumza na yeye pale Mwalimu Nyerere Foundation mara nyingi sana. Na kila ndani iliniambia Polepole, simama katika msimamo huo huo, usitoke kwenye reli. Kama Mungu amekuandikia fursa ni ya kwako, itakuja, itakuwa ni ya kwako. Kwa hiyo usijaribu kutengeneza ramani yako mwenyewe kwamba acha hili unachokifanya, nenda utapewa kitu kizuri. Ni kama hongo hivi. Basi nilikataa kuwasikiliza wale watu wote, nikakubali kuwa sifuri wakati ule.
Lakini ndani ya moyo wangu nilikuwa na amani, nilikuwa nafanya kitu sahihi. Mchakato ukaisha, muda si mrefu, hii story nimeisema kabla, tumefahamiana, alikuwa mgombea, tukaenda kwenye mchakato wa uchaguzi 2015, nikafanya kazi kwenye ofisi yake binafsi, nikafanya kazi kwenye command center ya chama, tukicoordinate kati ya command center, uongozi wa chama, mgombea kwenye campaign trail na ofisi yake binafsi. Namshukuru Mungu tumepata ushindi, haukuwa mkubwa wa kufurahisha. Baada ya hapo mimi nimepata uteuzi, namshukuru Mungu, namshukuru mamlaka ya uteuzi, nikawa mkuu wa wilaya ya Musoma, mkuu wa wilaya ya Ubungo, nikakaa muda mchache, katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa. Na pale kwenye dhamana hiyo ya ukatibu nina dhamana ndefu kidogo kwenye katiba imefafanuliwa, lakini mimi ndio mkuu wa itikadi, mkuu wa uenezi, mkuu wa mawasiliano ya chama, msemaji kwa Okay, tumerudi. Mtu anayesimamia sera na tafiti, mkuu wa vyombo vya habari vya Chama cha Mapinduzi. Tukafanya kazi kwa miaka 5, na nikiwa kwenye chama pale nimeingia kipindi chama kinafanya mageuzi. Kipo kijitabu kimoja tumeingia, mimi nimeingia pale nimekuta mzee Kinana akanionyesha hichi kitabu kinaitwa Haja na Hoja ya Kufanya Mageuzi Makubwa Ndani ya Chama. Haja na hoja, haja ya kufanya mageuzi ndani ya chama. Hiki kimetolewa katibu mkuu mwaka huyu alikuwa katibu Wilson Mkama. Internet inakuwa interrupted tena. Na.
Asante, tumerudi. Samahani, napata mtihani kidogo wa internet. Nianzie pale tulifanya mageuzi makubwa katika maeneo matatu na nitasema kwa haraka: uongozi, organization ya chama na mifumo. Kwenye uongozi tulisema viongozi wanaheshimu watu, wanyenyekevu, waadilifu, waaminifu, wanaofahamu tunayo kazi ya kuhudumia watu. Kwenye organization tukaimarisha taasisi, tukaimarisha vikao, tukabadilisha idadi. Kwa mfano tulikuwa tuna halmashauri kuu ilikuwa na wajumbe karibia 400, tukawapunguza mpaka 160 ili vikao viwe effective. Tulikuwa na kamati kuu ina watu karibia 30, tukapeleka wakabaki 24, na vikao vingine. Lakini pia tukaboresha organization ya chama kutoka ule msingi wa chama balozi na watu 10, tukafanya tathmini pana ambayo sasa ikatambua balozi pamoja na ngazi ile kutoka watu 50 mpaka 300. Kwenye mifumo tulijenga mifumo ya mawasiliano imara na madhubuti kabisa, na mimi nimeshiriki kuisanifu. Sasa nataka kuambia, baada ya hapa tukafanya kazi kwa miaka 5, tukaenda kwenye uchaguzi, tumeshinda. Baada ya hapo mwaka huo huo wa 2020 nikateuliwa, namshukuru Mungu, namshukuru mamlaka ya uteuzi kwa mbunge, kwa nimehudumu kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya hapo nikateuliwa kwa balozi ambayo nimeshaifafanua. Kutoka mwaka 2021 kulianza kuonekana viashiria vya utofauti. Viashiria vya utofauti wa mwelekeo wa sera, licha ya kwamba mwelekeo wa sera ulikuwa ni ule ule. Viashiria vya utofauti kama wa ilani hivi au mwelekeo wa uongozi, wakati ilani ilikuwa ile ile kutoka mwaka 2020. Lakini pia unaona approach ya uongozi ikawa tofauti. Mimi nilitumia nafasi hii kusema, na sisi viongozi huwa tunasema mahali pengi, tunasema na wasaidizi wa rais, tunawaeleza maoni yetu, na nilitoa maoni wakati wote, na naweza kukiri hapa nimezungumza viongozi tumepewa nafasi ya kuzungumza na wasaidizi wa rais akiwepo mkurugenzi wa usalama wa taifa. Nimezungumza na wao wote isipokuwa huyu wa sasa hivi, lakini wale wote wa mwanzoni pale mimi nimezungumza nao sana kuwapa maoni. Baadaye nikasema mengine haya wasikilize, wacha niwe na share mtandaoni, kwa sababu kuna wengine wanaandika vitabu. Mimi nimesema kitabu sitaandika, wacha nizungumze mtandaoni kama hivi, mnasikiliza story, uzoefu wangu wa uongozi, wanaochukua wanachukua na ambao hawachukui hawachukui, basi hivyo. Nikaanzisha inaitwa shule ya uongozi. Hii ni awamu ya pili ya mtihani nimeupitia kwenye kusimamia haki. Shule ya uongozi kuna vipindi 10, nimezungumza purely mambo ya elimu, ya nchi, tulikotoka, tuliko, tunakokwenda, uchumi, maendeleo, jamii, kila kitu, na kutoa mifano ya namna ambavyo mimi nimepita maeneo tofauti tofauti. Nikaambiwa acha. Hii nimeshaeleza kwenye kipindi kilichopita, acha. Nikasema kwa nini niache? Nikagoma kuacha. Baadaye nikapewa mashtaka kwenye Chama cha Mapinduzi, nikashtakiwa, nikaapia mbele ya kamati ya udhibiti na nidhamu chini ya Mzee Mangula, nikahojiwa, nikawapa uthibitisho na ushahidi kwamba ninachosimamia ndio kweli tupu na haki na iko kwa maslahi ya CCM. Sikuwahi kupewa barua yoyote kama mimi ni mkosaji au kupewa onyo au kupewa karipio kwa mtindo huo. Nikaendelea. Baadaye nikaitwa TCRA kwamba bwana, wewe hauna mkurugenzi wa uzalishaji, unatakiwa uweke mkurugenzi wa uzalishaji kwenye shughuli yako ya uongozi. Nikasema mimi sio TV, mimi nazungumza tu kuhusu maisha yangu, unielewa? Ni kama vile watu kule TikTok na wananifuatilia hapa, wanazungumza kuhusu maisha yao. Nawekaje mkurugenzi wa uzalishaji na mimi sio televisheni? Kwa mfano hapa nilipo niko peke yangu, hakuna hata mtu mmoja anisaidia, mimi ndo nabonya bonya. Kwa hiyo mimi na mkurugenzi wa nini? Mimi sio taasisi. Lakini ndani pale kamati kinaambia, bwana wewe unatuletea matatizo haya, mambo yenu wenyewe wakubwa. Sasa nikasema mambo gani? Mimi sina mambo hayo na wakubwa. But anyways, tukasema sawa, nikasema achana na shule ya uongozi. Tukaanza madarasa ya kukutana physically, mtu mmoja mmoja, tunakodi ukumbi, tunazungumza kuhusu mustakabali wa nchi yetu. Baadaye Mkuu mmoja akaniambia, bwana vipi, unataka nini? Nikasema mimi sitaki kitu, unataka tukupeleke wapi? Akasema hapa hapa bungeni panatosha. Basi ilipofika siku nikateuliwa kwa balozi. Nikaenda Malawi na haraka sana, nimeteuliwa saa 1 usiku, saa 2 asubuhi kuapishwa, nikaapishwa. Baadaye nikaenda Malawi nikafanya kazi, namshukuru Mungu huko. Nimeichapa kazi kweli kweli. Wale wote wana dhamana ya kujua wanafahamu jambo hili. Nikaanza kuona, niliamini nimepelekwa kule tuchape kazi, lakini mbona kazi haifanyiki? Kila ukishauri hawatekelezi, ukishauri hawatekelezi, ukishauri hawatekelezi. Vingine mnafanya kwa mafanikio makubwa, lakini yangekuwa kifani kama wangekuwa wanatekeleza kutoka nyumbani. Hii kero mabalozi wote wanaijua. Tukatoka hapo nikapelekwa Cuba. Tunapata kitu fulani kizuri, lakini nasema kama wangekuwa wanasikiliza nyumbani tungekuwa na mafanikio kifani. Sasa inauma, inaumiza wanafanya kazi hizi. Vikwazo nyumbani ya nchi, kwa nini haiwi kama inavyotakiwa kuwa? Hamna, vikwazo, vikwazo, vikwazo. Hapa nimekusanya kutoka 2021 mpaka kipindi tunafika sasa hapa, bado vikwazo, vikwazo, vikwazo. Na unafuatilia of course nyumbani, unasikia mambo yanayoendelea, mara unajua bandari, mara unajua sijui watu wanatekwa, watu wanauliwa. Nasema mimi pia ni Mtanzania, kwa nini wanafanya vitu hivi nyumbani? Nilipoona Januari mwaka huu kwenye mkutano wa kupata makamu wa mwenyekiti wamegeuka na sasa wanataka kugeuza mkutano ule wa kupata mgombea urais. Nikasema hawa wanamaanisha. Hii miaka 4 nilikuwa na mashaka mashaka nao kwamba huenda wameamua tu kusahau maslahi ya nchi na maslahi ya watu. Labda watashtuka tuendelee kuwasukuma kwa barua na kupiga simu. Nikajua Januari wanamaanisha hapa ni tumetekwa, tumetekwa, wako wahuni wanasimamia show hii ya serikali na chama na wameamua kujisimika ipasavyo. Ndio nikaongea na watu kadhaa, mbona hichi kitu sicho, kila mtu anahuzunika, lakini kusema hapana. Nikawaambia watu kadhaa, mimi kama hamsemi nitaacha kazi ya ubalozi, niwe huru kusema. Kwa ndugu zangu, nataka niwaambie hii kazi mimi niliacha nikitambua hasara zake, nikitambua kwamba ni sawa sawa na kuwa sifuri, lakini nitabaki na uhuru wangu na uhuru wangu wa kuweka maoni yangu hadharani. Kwa wala sijafanya kwa bahati mbaya. Nilijua kwamba ni heri nipoteze fursa yangu binafsi, lakini nishirikiane na watu wenye dhamira njema kusema kweli. Of course nilipokuja nimejiuzuru, tumeanza kusema, nimegundua nikitazama watu hivi huwaoni, ila wanakuunga mkono, ndio kazi nzuri sana, lakini hawaonekani. Lakini mimi sijali nani yupo anasema kweli, mimi sijali. Ninachojali mimi niko naisema kweli. Sasa nimesema leo baada ya kuwa tumewashauri sana, huu uchaguzi umekaa vibaya kwa sababu kadhaa. Moja, kwanza kabla ya uchaguzi, utendaji wa serikali, mimi ukiniuliza, umedhihirisha udhaifu mkubwa sana katika kuhudumia watu. Udhaifu mkubwa sana katika kuhudumia watu. Narudia tena, ni kama nchi haina mwenyewe, watu wanatenda wanavyotaka. Hii ni familia ya Kambale, kila mtu ana ndevu, unielewa. Unaweza kumwambia mtu asifanye chochote na hakuna wa kufanya chochote, unaenda kumshtaki wa juu yake hafanyi chochote. Mimi nimepanda daraja za kushtaki watu hawatendi kazi, kuanzia katibu mkuu nje, nimekwenda kwenye wizara za kisekta, nimekwenda kwa ofisi ya waziri mkuu. Hii ni shuhuda, anajua ndugu Majaliwa. Nimetoka kwa ndugu Majaliwa, nimekwenda katibu mkuu kiongozi, nimeshtaki pale, hawafanyi kitu. Nimekwenda ofisi binafsi ya rais, nimeshtaki pale, hawafanyi kitu. Wakifanya wanafanya kidogo hivi, alafu wanapotea. Nikajiuliza, kwa hiyo mimi niko hapa kwa ajili ya mshahara au kitu gani?
Nikasema hapana, mimi siko hapa kwa ajili ya mshahara, mimi niko hapa kwa ajili ya kuzalisha matokeo. Kwa nikasema hawa wanamaanisha hawa ni wabinafsi, lakini nimehuzunika na jeuri waliokuwa nayo. Sasa leo nataka niwaambie hivi, nilivyoona mchakato wa uchaguzi umechakachua kwenye Chama cha Mapinduzi, walivyochakachua kwenye Chama cha Mapinduzi nikaona tena na ndugu wetu watu wa upinzani, watu wa kina Chadema kidogo wanapigwa pigwa hivi, yani kwa maana ya wanapigwa pigwa dafrao hivi, hawawezi kufanya kazi, mara ofisi imefungwa. Hey, ni kama kuna kesi hivi ya madai, lakini ukitizama vizuri ni kitu orchestrated na mamlaka. And then nikaja kuona habari ya Tundu Lissu wamemkamata na sasa inakwenda mbali. Tunakwenda tena, naona Chauma iliyokuwa inazungumza ubwabwa tu mara imegeuka, imekuwa ina nguvu kubwa na uwezeshaji wa hali ya juu. Haya, ratiba imefika, fomu zimetolewa. Kuna mambo ya kuchakachua mengi kwenye Chama cha Mapinduzi. Uchaguzi umekuwa kwa kweli ni mbaya sana kwenye ngazi ya madiwani kule umechakachuliwa vibaya mno, nenda kwenye ubunge hapo umechakachuliwa vibaya mno, na viongozi wamejitenga kabisa kuzungumzia rushwa, kuzungumzia ukosefu wa maadili ya viongozi kwenye mchakato huu wa uchaguzi. It's unfortunate. Ni kitu cha kusikitisha sana. Hujasikia kiongozi wa CCM anakemea na kusema tukiwapata mnafanya mambo ya rushwa tutawashughulikia adabu. Hakuna. Sasa nikasema hii tutaendelea hivi mpaka wakati gani? Kwa hiyo unagundua wapinzani wale wa kweli wamefungwa minyororo, kiongozi wao yuko jela mpaka sasa hivi. Halafu wametengenezwa wapinzani. Na mimi nazungumza politically, wametengenezwa wapinzani. Unajua rafiki zangu fulani wakataka kunilaumu nimewasema watu wa ACT. ACT kuuliza mimi tuna haja ya kuzungumza vyama hivi, ni raia sisi tuna haki ya kuvijadili, lakini kuna vyama ni projects, ni miradi ya makundi fulani fulani. ACT wala sina matatizo kuwasema. Project, kundi mtandao, wamewezesha, wamesaidia, ikaamka pale ACT Wazalendo. Chauma ni project nyingine, ilikuwa inahusu ubwabwa, leo hii inamgombea. Vile vingine anakuja na bajaji, mwingine anasema nikipata urais Mama Samia ataendelea kufanya kazi Ikulu. Mzaha, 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 mzaha. Kama Mama Samia tumegawika, tunaomba kwanza kwenye Chama cha Mapinduzi mchakato halisi ufuatwe. Na nikwambia Mama Samia, mimi naongea na watu kwenye CCM wote hawaungi mkono ambacho kimefanyika. Mjumbe mmoja wa halmashauri kuu ananiambia tumelikoroga, lakini tunafanyaje polepole, inabidi tuendelee. Nikasema hapana, miongozo ya chama inasema kikao kikikosea chenyewe kinatakiwa kijirekebishe. Shida iko wapi? Kama mliweza kufanya makosa kwenye mkutano mkuu, mbona mlifanya mkutano mkuu wa mtandao? Kwa nini msirekebishe kwenye mkutano mkuu wa mtandao? Inawezekana sana. Though sisi ndio chama cha kwanza ulimwenguni kufanya congress kwenye mtandao. Hakuna chama kingine chochote ulimwenguni kimewahi kufanya congress kwenye mtandao. Lakini si ndio maendeleo tumewahi. Rekebisheni, hawarekebishi. Kwa sababu wamejipanga hawa. Jeuri inatoka wapi? Lakini watu pia wako kimya, wanalia tu kimya kimya hivi, wanalia kimya kimya. Nimeshasema chama chetu kimetekwa na kundi la wanamtandao sasa hivi. Wamekishika na wamemzunguka Mama Samia, mwenyekiti wa chama na rais wetu. Na hata nikisema saa hizi wengine wale walikuwa karibu ambao ni wanufaika wa fursa za kuwa karibu na mwenyekiti na rais wataendelea kumtia moyo na kwamba hakuna, mpuuze tu, hana lolote huyo. Ndio watasema hivyo hivyo. Ndio. Mheshimiwa Rais Mama Samia, mimi niliacha kazi ili nikwambie ukweli. Nilisema pote ya pote, ila nikwambie ukweli kwa sababu nakuheshimu na kukupenda sana. Lakini watu watakutia moyo, achana naye, tuendelee, hii treni imeshaondoka, hii ndege inataka ishawasha injini, iko kwenye barabara ya ndege ya kupaa, hakuna kitu kama hicho. Mimi nakwambia hivi, fanya kilicho sahihi, tujengee pale kwenye CCM, tubomolee chama, tujengee, toa wanamtandao. Umma wa Tanzania na wana CCM watakuunga mkono.
Kisha tuwekee mchakato wa wagombea kwenye Chama cha Mapinduzi. Tuwekee mchakato mzuri. Huu ni mwaka wa kufanya mageuzi ya ndani ya chama kabla ya kwenda kwenye uchaguzi. Usibadilishe hii kwa sababu yako binafsi. Ni kuhusu Chama cha Mapinduzi. Sisi wote ni wanachama, tuna haki ya kusema. Wewe umeshahudumu miaka 10. Umehudumu ukiwa makamu wa rais miaka 5, umehudumu kama rais miaka mingine 4 5. Muda wako wa kuhudumu wewe na Rais Magufuli ulikuwa unaishi 2025, unapata wapi amani ya moyo kulazimisha kuendelea? Afu hapo hapo makamu wa rais Mpango yeye haendelei, Majaliwa yeye haendelei, ila wewe unataka kuendelea peke yako. Hivi what's the motive? Nini kinakusukuma kulazimisha jambo hili? Ni maslahi ya chama? Hapana, hata kwenye chama hawakubali. Mwaka 2025 ni mwaka wa kumwaga oili. Kwa nini unalazimisha? Sasa mimi nitakwambia kitu kinafanya ulazimishe, kwa sababu mimi niko kwenye mifumo. Najua wote hata watendakazi wa mifumo tumejenga pale. Nasema uongozi, organization na mifumo. Hii ndio inawapa jeuri. Sasa ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja. Hakuna uchaguzi kwa maana ya uliokuwa huru na wa haki mwaka huu. Haupo. Na hapa nazungumza na wazee, viongozi, viongozi wa kidini, viongozi wa kijamii, wapiga kura wenzangu. Nazungumza politically speaking tu, kisiasa tu. Mwaka huu hakuna uchaguzi. Ni CCM dhidi ya vyama ambavyo CCM na mamlaka imevipanga. Kwa ni CCM inaingia kwenye uchaguzi na yenyewe. Akanitafuta mtumishi mmoja wa Mungu akasema, "Ana mimi nataka kufanya kongamano, huyu na mtumishi nampenda sana. Nataka kufanya kongamano la kuombea uchaguzi." Nikasema, umesema vizuri na Mungu wako. Kuna uchaguzi CCM na ACT hao ni kitu kimoja. CCM na Chauma hao ni kitu kimoja. CCM na vile vyama 13 ni kitu kimoja. Kwa unaomba Mungu uchaguzi gani? Imeeleza kunapokuwa kuna mabishano watu hupiga kura kuondoa ubishi. Sasa mimi nikuulize swali hapa, kuna kupiga kura, mnapiga kura ili nani ashinde? Inasimama CCM yenyewe ndio iko na wale imewatengeneza project zake. Kwa nini tunataka kumfedhesha Mungu katika jambo hili? Kwani tuzungumze kuna uchaguzi wakati kimsingi ni kiini macho, hakuna uchaguzi. Na mimi nawaambia mtu yoyote anaipenda Tanzania ataona hakuna uchaguzi mwaka huu. Kama tutaendelea bila kubadilisha, hakuna uchaguzi. Nini kinatoa jeuri kwa Chama cha Mapinduzi? Shika vizuri. Na haya ninayosema, mtu akibisha, watu kama wana imani na imani, mtu akadanganya, washikishwe Biblia, Quran, waape kwa Mungu wao moja, lakini iwekwe jambo la kitaalamu kuthibitisha ninachokisema. Jeuri hii Mama Samia anayo, ina vitu viwili. Moja, waliomzunguka wanamshauri, wanamwaminisha kwamba kila kitu kiko sawa sawa. Mbili, ni ile mifumo tumejenga kwenye Chama cha Mapinduzi ambayo ukitizama hata kabla hatujaenda kwenye uchaguzi unaziona kura ziko pale. Na hii mifumo, mimi nikiwa sehemu ya wasanifu, imeunganishwa kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi, imeunganishwa kwenye NIDA, imeunganishwa kwenye mifumo ya Tume ya Uchaguzi. Ndio maana kule chini wanawauliza watumishi wa umma, na hii watumishi wa umma watathibitisha. Kule chini kuna watu wanawafuata, wanawaambia nipe kadi yako ya kupiga kura, nipe zile namba zako zile. Wanauliza namba sasa hivi huko chini, huko kule chini kabisa wanauliza. Hii mifumo wakati inajengwa, dhamira yake ilikuwa njema. Ikishikwa na watu wabaya, dhamira yake ni mbaya kabisa. Na hii nikasema mi binadamu, yako mambo nimekosea pia, na Mungu anisamehe na Watanzania wanisamehe. Nimefanya kazi yangu kwa uadilifu na kwa unyenyekevu wa Mungu kabisa, kwa maslahi mapana ya nchi yetu ya Tanzania. Hiki kinachoendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Sio misingi ya Chama cha Mapinduzi. Mimi naendelea kubaki kwa mwana CCM, ila ninapinga, sio misingi ya Chama cha Mapinduzi. Saa hizi viongozi wetu wanadanganyika kwamba wewe wapeleke vyovyote, lazima hapa ushindi utapatikana. Utapatikanaje ushindi? Utapatikanaje ushindi wakati hata wao unaoshindana nao hawapo? Mnatendaje haki kwa Watanzania? Sasa haya niliyoyasema hivi, waende wakafanye uchunguzi wa kina, na msikubali, mtu yote asikubali mpaka tumejiridhisha hiki ninachokisema ni uongo. Ili kuthibitisha ni mtu huru, mtu huru anayejua mifumo ya kikompyuta aende akathibitisha mifumo yetu sisi imeenda wapi. Mimi nakumbuka kipindi kile tulikuwa tunazungumza hata kuiunganisha na watu kama kina WhatsApp, na kama cable, ni kama cable kwa lugha ya kutamkika ili kutoa mfano, ni kama waya kubwa. Kwa kuna liwaya limetoka chama limekwenda NIDA, kuna liwaya limetoka chama limekwenda Tume ya Uchaguzi. Nasema hivi kwa kusikitika, kwa sababu ni sawasawa umeacha kitu kikubwa cha kuweka ulinzi, silaha kubwa, halafu kama kwenye filamu watu wabaya wakapata zile password zako za kufikia kitu hiko cha hatari. Ukiwa mtu mwema kila kitu ni salama, lakini kama si mtu mwema ni hatari kubwa. Kataeni, mimi nawaambia leo. Kwa hiyo hata hao ACT msiende kwenye uchaguzi, kwa sababu mnaenda kufanya rubber stamping. Chauma, kama mnapenda Watanzania kwa hiki nilichowaambia, kwa sababu ili muende mujiridhishe, sio kweli, apatikane mtu independent. Na hichi nakisema kitaudhi Chama cha Mapinduzi, kitaudhi Tume ya Uchaguzi, kitaudhi hata watu wa NIDA serikalini, kitaudhi vyombo vya ulinzi na usalama, kitaudhi kila mtu. Kwa nini amesema? Ndiyo, nimesema kwa sababu nimewapa nafasi ya kurekebisha, mmekataa. Sasa nimeambia hilo la kwanza. Kama wewe unapenda uchaguzi huru na wa haki, usiende. Mimi ndo nakwambia, mimi sitaenda kwa sababu najua mwaka 2015, na hapa nataka nimtamke kwa heshima kubwa, aliyekuwa mkurugenzi wa usalama wa kwanza kipindi hiki cha awamu ya tano, sio wa kwanza, yule alianza na Magufuli, Dr. Kipilimba, mtaalamu wa mifumo, alifanya jambo kubwa la kimifumo, na mimi nilikuwepo 2015. Hata mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi ananifahamu, ni jamaa yangu, Kailima Ramadhani Kombwe, jamaa yangu, tunafahamiana vizuri. Lakini kataa leo mimi sina matatizo, lakini tumefanya kazi pamoja Tume ya Uchaguzi. No, tumefanya kazi pamoja Tume ya Mabadiliko ya Katiba, tumefanya kazi pamoja mwaka 2015, na ndipo nilipojua mapambano ambayo yalifanyika dhidi ya mabeberu kimifumo. Na mimi nikajifunza nikasema okay. Kwa tuliposema no, lazima tuimarishe mifumo hii ili nchi yetu ibaki salama kwa dhamira njema. Wasanifu, mimi nilikuwepo. Leo ninaisema kwa uchungu na kwa kuhuzunika, kwa sababu inatoa kujiamini kusiko heshimu watu. Na mimi niliwahi kuambia Chama cha Mapinduzi kitapoteza uhalali wa watu kitapokosa kuheshimu watu tu kwa sababu kuna mifumo inayowahakikishia viongozi kwamba wakapige kura wasipige kura tutaenda kushinda. Mimi ninakataa. Na wananchi, hili mpaka mmepata jibu ndio kwa hiari yake kila mtu aende kwenye uchaguzi. Kinyume na hapo tunakwenda kupoteza muda. Tunapoteza muda. Nitoe rai kwa viongozi. Mimi nasema hivi, ile ikakaguliwe, na kukaguliwa itakuwa ngumu, lakini nimewaambia ni mimi nilikuwa mtu wa ndani, najua ikaguliwe na mtu independent.
Ama sivyo, mimi nimekuambia ni jambo hilo. Bomoa CCM, weka mchakato wa chama. Baada ya hapo, ndugu wakina Chadema, wakina Lissu waachiliwe waende zake nyumbani. Baada ya hapo maridhiano ya kitaifa, maridhiano ya kitaifa, tujadiliane na kuwa na muafaka wa pamoja. Muafaka ndio unawekaga kusemana kweli, na kisha tuambiane rekebisha hiki, rekebisha hiki, rekebisha hiki, rekebisha hiki, ndio twende kwenye uchaguzi. Kinyume na hapo, mimi nimeshawaambia mi binafsi siuoni uchaguzi hauko huru na hautakuwa wa haki, kwa sababu wanaona kwamba wako sahihi na wanafanya sawa, but sio kweli. Mnakosea na hamtendi haki kwa Watanzania. Mngekuwa mna heshima kwa watu, mngefuata matakwa ya kulinda maslahi mapana ya nchi yetu ya Tanzania. Nimalize kwa kusema, nilipokuwa Cuba nikagundua kuna fursa fulani ambazo duniani hakuna. Nikawaambia njooni mzilete, hawataki. Wengine wanasema wacha tulete watu binafsi, na mimi nikakataa, nikasema msilete watu binafsi. Watu binafsi wakija hivyo vitu vitafika Tanzania bei zikiwa juu. Kwani wameleta? Hawajaleta mpaka leo na wanasuasua. Sasa kiburi kile cha kuto kufanya kazi serikalini, msingi wake ni CCM iliyotekwa hapo na CCM mtandao, genge la wahuni wanaojiaminisha wameshakishika Chama cha Mapinduzi hivi na wana uhakika iwe jua iwe mvua, wanakwenda kushinda isivyo haki. Mimi nimekataa, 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 sio haki. Mimi ni mwana CCM, sio haki. Ili tuendelee, vyama vidai, vyama vyote vidai kuthibitishiwa kile ambacho nimekisema kuhusu mifumo iliyofungamanishwa, na msikubali majibu ya amesema uongo, hamna kitu kama hicho. Vyama vipate watu manguli wa mifumo wakathibitisha nilichosema, na wakibisha nitataja majina. Sasa hii itakuwa sio nzuri zaidi, nitataja majina ya watu mimi nimeshiriki pamoja na wao kwenye mifumo. Sasa msinilazimishe kwamba taja, kwa sababu hawa ni mtu mmoja mmoja, hawa ni watu maafisa wanafanya kazi pale, wanajenga vitu hivi, lakini ili kuwalinda mniruhusu nisiwataje, ila mimi nachowaambia ninyi, si nimewaambia kwa uhakika, na kwa kweli mnisamehe, lakini hii jeuri ya CCM lazima ifike mwisho, ifike mwisho. Hii nchi haina hatimiliki ya Chama cha Mapinduzi. Tunaomba kupewa dhamana kutoka kwa wananchi wa Tanzania. Hatulazimishi, we don't force ourselves to Tanzanians. Tunawaomba kwa unyenyekevu, lakini hao wamechakachua ndani ya chama, hakuna mtu watamwambia, wanaendelea kabisa kwa kiburi cha hali ya juu. Nini kikubwa, funguo ile iko pale kwenye mifumo, kataeni. Na mimi nimeona liwao na lile liwe, bomoa mamifumo haya, bomoa Chama cha Mapinduzi. Na mimi naendelea kurudia tena, Mama Samia una nafasi, kwa sababu wewe ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hawezi kuja mtu mwingine sasa hivi akaongoza vikao vya Chama cha Mapinduzi. Bomoa, kisha weka mchakato wa chama, kisha yaende haya mambo yanakwenda yaende sambamba, sio yafuatane, muda hakuna. Kisha watu wa Chadema waache waende wakafanye, wawe huru na yule kiongozi wao aende kwa mkewe. Kisha mwafaka wa kitaifa tukubaliane, Minimum reforms na ambazo zitahakikisha kila mtu anashiriki sawa sawa na hichi nilichowaambia. Baada ya hapo ndio tutaenda kwenye uchaguzi. Wala msiwe na wasiwasi, tume ya uchaguzi ikiona tunazungumza itarekebisha ratiba yake. Mwisho kabisa, mwaka 2020 tulipokuwa nafanya uchaguzi, kundi la mtandao wahuni walijaribu kuvuruga mchakato wa uchaguzi. Walipanga wagombea wao bara na Zanzibar. Tulipokuwa kwenye vikao vya kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa, mwenyekiti wakauliza wajumbe wote, jamani, kuna mtu anamgombea humu ndani? Akamuuliza mtu wa mwanzo, makamu wa mwenyekiti Zanzibar, Mzee Shein, wewe unamgombea? Na akamwambia wewe, wanasema mgombea wako Hamisi Omar alikuwa katibu mkuu fedha Zanzibar, huyu ndo mgombea wako. Mzee Shein akasema mimi hapana, mimi sina mgombea. Akaulizwa Mzee Mangula, wewe unamgombea? Akasema mimi sina. Akaulizwa Mama Samia, wewe unamgombea? Akasema mimi sina. Akaulizwa Mzee Majaliwa, unamgombea? Sina. Tukaulizwa wote, unamgombea? Sina. Na yeye akasema mimi sina mgombea. Lakini kipindi kile watu walikuwa wanajua kwamba kwenye kundi la wakina mtandao, na kisema mtandao nikiwataja wawili ni Mzee Kikwete, kina Rostam wapo kwenye uongozi kule Zanzibar, walikuwa wanamtaka Shamsi Vuai Nahodha, lakini mtandao unawekaga watu tofauti tofauti. Siku ya halmashauri kuu, baada ya wajumbe wa kamati kuu tumetoka na kauli moja, tumepeleka majina yale kwenye halmashauri kuu. Nataka niwakumbushe wajumbe wa halmashauri kuu ambao mko sasa hivi na wale ambao mmemaliza muda wenu, nisikilizeni vizuri. Wakati kamati kuu imesema haina mgombea, ile siku ya jioni kabla ya kikao kesho, si mlipigiwa simu kuhusu uchaguzi wa Zanzibar? Si kuna mtu alikuwa anawapigia simu? Yule mtu alikuwa anawapigia simu, sisi tulimjua na ninyi mnamjua. Binti mjumbe wa kamati kuu anapiga simu kwa niaba ya nani? Hakupiga simu kwa niaba ya mwenyekiti. Akipiga simu akitaka mgombea wa Zanzibar aliyemtaka yeye na aliyemtuma kupiga simu, huyo ndio wajumbe wa halmashauri kuu wamchague. Waziri Rashid Zanzibar. Wajumbe wakasema, mbona tumeambiwa hapa ni huru kupiga kura, ambaye alikuwa hapigiwi kampeni Mwinyi. Wajumbe wakapiga kura za hasira kumjibu aliyekuwa anamtuma binti, hata sasa yuko katika kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Wakapiga kura zote kwa Rais Mwinyi Zanzibar. Leo Magufuli hayupo, tuna mwenyekiti mpya Mama Samia. Na uhakika Rais Mwinyi anajua kwamba wako waliomkataa hata baada ya vikao viko pale rasmi, tena kwa hujuma na hila. Kama ulipitishwa kwa haki, una deni la haki. Itoshe kusema nawaambieni tena, mwaka huu mpaka leo ninazungumza na ninyi, hamna uchaguzi.
Viongozi wote wa kijamii, wa kidini. Sasa nimewapa sababu moja ya wote kudai majadiliano kabla ya kwenda kwenye uchaguzi, ya kwamba tunavyozungumza uwanja hauko sawa kabisa, na nimewaambieni jambo la kitaalamu ambalo liko hapo sasa hivi. Sasa atakayeendelea kusema anaombea uchaguzi uwe na mafanikio, wakati nimekuambia hapo kuna balaa limesukwa, ni mtafanyishwa kiini macho, kwa sababu kila kitu kitakuwa kimeshawekwa sawa, na ndio hichi kinawapatia jeuri viongozi wangu. Nawashukuru sana. Hii imenifanya niwe na wakati mgumu sana, naishi kwa kificho, kwa sababu sio siri, wananitafuta sana. Na mimi nauliza, kwa nini mnanitafuta? Tulipata uhuru mwaka 61, mwaka 64 na muungano mwaka 64, tuwe huru. Kwa mimi kuongea uhuru ndio mnitafute? Mimi nilijua siku ile mmeenda nyumbani mmenifuata. Kwanza mlienda nyumbani kule Masaki mkanikosa. Nilipoondoka kamera niliziondoa kama baada ya siku 4, mmenikosa. Mkaenda Bahari Beach mkidhani ndo nakaa pale. Leo dereva mmoja wa bodaboda anamsimulia mtu namfahamu wingi wa magari yaliyokuwa yamejaa pale kwenye mji wa familia nyumbani kwa dada yangu, ni kama wamekwenda kukamata jambazi na wamejifunga ninja na bunduki SMG wako nazo pale. Mimi mnakwenda kukamata jambazi, mimi nimekosea kitu? Hapana. Watanzania wote tusimame pamoja, tuseme hakuna uchaguzi mpaka tumezungumza. Mkiacha kuendelea, mmeliwa. I have played my part, nimetimiza wajibu wangu kuwaambieni yale ambayo mimi nimeshiriki kwa dhamira njema na sasa yanatumika vibaya, na kila sababu ya kuomba samahani. Mnisamehe, nilifanya kwa dhamira njema, lakini sasa litakuwa jambo baya. Naomba mnisamehe sana mbele yenu na mbele ya Mungu. Sasa tusimame, tuipende nchi yetu, tusimamie. Hakuna kwenda kwenye uchaguzi mpaka tumezungumza, na nimewapa sababu fundamento, nimewapa sababu kuu jumlisha zile nyingi ambazo nimezieleza. Mkienda mnashiriki kiini macho. Asanteni na Mungu wa mbinguni awabariki sana.